I worship you. I worship you. You are waymaker, miracle, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Oh, you are waymaker, miracle, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Oh, wastahili Yesu. Si ni wewe Yesu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili Yesu. Si ni wewe Yesu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili Yesu.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Sema Yesu Yesu. Uinuliwe Yesu, wewe ni mwema, uinuliwe wewe mwema, uinuliwe, uinuliwe wewe mwema, Bwana ni nani? Utukufu wote wenye kuogopa, uliyevuma bahari kaburi, tena wakazama kisasi ndani ya maji. Ee Bwana, Ee Bwana, ni nani aliye kama wewe? Utukufu kati takatifu, wenye kuogopa katika sifa, uliyevuma bahari kaburi, bahari giza adui. Oh, sasi ya jina. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Shangilia Bwana kwa makofi. Haleluya.
Fungua nami kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura yake ya 16. Tutaenda mstari wa 23 mpaka 31. Matendo ya Mitume sura yake ya 16 mstari wa 23 mpaka 31. Kwa ufupi tutaangalia kwa habari ya matokeo ya kumsifu na kumwomba Mungu. Matokeo ya kumsifu na kumwomba Mungu. Matokeo ya kusifu na kumwomba Mungu. Katika hichi kilele cha wiki la Muziki, sifa na muziki. Bwana asifiwe. Kwenye kilele cha wiki la sifa na muziki, wakati namuuliza Mungu nikaseme nini na kusanyiko lako, hiki ndicho kilikuja Bwana alinipea siku ya leo. Tuangalie matokeo ya kumsifu na kumwomba Mungu. Matendo 16 mstari wa 23 mpaka 31, Biblia inasema, na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Naye akisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mikatale. Lakini panapo usiku wa manane, mstari wa 25, panapo usiku wa manane, lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu. Panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kusifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. 26, ghafula pakatokea tetemeko kuu, pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tuko hapa. Akataka taa ziletwe, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila. Kisha akawaleta nje, akasema, Bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Bwana asifiwe. Tumesoma habari ya watu wawili wanaitwa Paulo na nani? Na Sila. Amen. Hawa watu ukisoma mistari ya nyuma, habari yao inazungumza kwa habari ya wao kwa sababu ya Injili iliwalazimu wakamatwe na wakawekwa gerezani kwa sababu ya Injili. Na walipowekwa gerezani, mistari ya nyuma inaonesha walipofungwa gerezani waliwekwa ndani ya gereza, na kisha gerezani wakawekwa ndani ya chumba, na kisha kule chumbani wakafungwa na mikatale. Lakini kama itoshi, wakawekwa chini ya walinzi. Bwana atusaidie sana. Kwa sababu ya Injili, Paulo na Sila wakakamatwa kwa sababu walikuwa wanasababisha matokeo makubwa kwenye ile eneo. Walipokamatwa wakawekwa ndani, wakafungwa gerezani. Na kama haitoshi, gerezani, ndani ya gereza wakawekwa kwenye chumba ndani ya gereza. Na kama haitoshi, ndani ya chumba wakafungwa na mikatale. Biblia inasema walipokuwa wamefungwa na wakawekewa walinzi, wakiwa kwenye gereza mle ndani, wale walinzi wanawalinda. Biblia inasema ilipofika usiku wa manane siku hiyo, Paulo na Sila wao wakaanza kusifu na kumwomba Bwana. Yesu atusaidie sana. Wakaanza kuomba na kumwimbia Mungu nyimbo za nini? Nyimbo za sifa. Sasa tuanzie hapo. Nini maana ya kusifu? Nini maana ya kusifu? Tunaangalia kwa habari ya matokeo ya kumsifu na kumwomba Bwana. Maana yake kuna vitu tunapomsifu Bwana, kuna vitu vinatokea. Tunapomsifu Mungu hatufanyi mazoezi. Tunapomsifu Mungu hatufanyi mazoezi ya viungo, watu wa Mungu. Tunapomsifu Mungu hatujiburudishi, watu wa Mungu. Tunapomsifu Mungu tunafanya jambo la ibada ambalo jambo hilo linasababisha matokeo katika maisha yetu. Haleluya! Tunapomsifu Mungu hatupotezi muda. Tunapomsifu Mungu hatufanyi kipindi cha kusubiria wakati mhubiri anajiandaa kuhubiri. Hapana, kusifu ni ibada kamili mbele za Bwana. Jamani, haleluya! Kusifu ni ibada kamili mbele za Bwana. Nini maana ya kusifu? Kama unaandika, kusifu ni kuelezea mambo, ni kueleza mambo au matendo ambayo Mungu ameyafanya, anayafanya na atakayoyafanya. Kusifu ni kueleza, kuelezea, kumweleza Mungu, kueleza sifa, mambo, maneno ambayo yanaelezea matendo, yanaelezea matendo au mambo ambayo Mungu ameyafanya au Mungu anayafanya na au Mungu atakayoyafanya. Mambo ambayo Mungu ameyafanya ni mambo ambayo yamekamilika katika ukamilifu wake. Ulikuwa unahitaji uponyaji wa kichwa na Mungu amekuponya kichwa. Hilo ni jambo ambalo limekamilika katika ukamilifu wake. Kwa hiyo tunawajibika kwenda mbele za Bwana kwa kumsifu kwa habari ya uponyaji wake. Amen. Haleluya. Lakini tunaenda mbele za Bwana kumsifu kwa mambo ambayo anayafanya. Anayafanya ni mambo ambayo hayajakamilika katika utendaji wake, katika ukamilifu wake, lakini tayari yameshaanza kutendeka. Ulikuwa unaumwa kiwango ambacho hauwezi kuinuka kitandani, na ukamuomba Bwana kwa habari ya uponyaji, halafu Bwana akaachilia uponyaji kwa kiwango cha kuinuka kitandani, lakini huwezi kwenda nje. Halo? Maana yake hapo Mungu ameyuko kwenye hatua za utendaji wa uponyaji kwako. Na anapokuwa katika hatua za utendaji, tunawajibika kwenda mbele zake kwa kumsifu kwa utendaji wa level ambayo Mungu ameiruhusu kwa wakati huo. Bwana asifiwe. Lakini tunamsifu Bwana kwa mambo ambayo atayatenda. Biblia inasema ahadi za Mungu ni za kweli. Amen. Akiahidi kitu anatenda. Tena inasema yeye si mwanadamu hata aseme uongo. Kwa hiyo kwa sababu ya kujua ya kwamba Bwana alilolisema linakuwa, tunawajibika kwenda kwake kusifu na kumshukuru, kwa maana tunaamini ya kwamba atatenda. Sasa sifa imeambatana moja kwa moja pamoja na shukurani. Kama unaandika, andika sifa imeambatana moja kwa moja pamoja na shukurani. Zaburi ya 100 mstari wake wa kwanza mpaka ule wa mwisho. Zaburi ya 100, nitakimbia, nitamaliza kwa wakati, wala usiwe na mashaka kabisa. Anasema, mfanyieni Bwana shangwe dunia yote, mtumikieni Bwana kwa furaha, njoni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake, kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi na vizazi. Tunaposema kusifu, kumeambatana moja kwa moja na shukurani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunapomshukuru Bwana, unapomshukuru Mungu, kinyume cha kushukuru ni kumwambia Bwana fanya tena. Amen. Unapomshukuru Mungu, kwa maneno mengine unamwambia Mungu tenda tena. Moja ya sifa ya shukurani ni kumwambia Mungu fanya tena. Kama vile ambavyo moja ya sifa ya shukurani kwa mtu ni kuutrigger, ni kufanya moyo wake, ni kukamata moyo wake uweze kukufanyia tena. Nikuulize swali, ikitokea una watoto wawili na ukiwa kazini ukanunua pipi mbili na ukitoka kazini ukawapelekea, mmoja akachukua na kukimbia ndani, halafu wa pili Akachukua na kusema, mama au baba, asante mama, nakushukuru sana, umenikumbuka kuniletea pipi, Mungu akubariki sana. Siku ya kesho ukienda kazini ukataka, utakumbuka kumnunulia nani zawadi? Atakayekuja kichwani wa kwanza ni nani? Ni yule aliye. Hivyo ndivyo ilivyo mbele za Mungu wetu. Kuna mambo ambayo mtu wa Mungu umeomba na haujapokea. Wewe shuke chini hapo. Kuna mambo ambayo mtu wa Mungu umeomba na haujapokea kwa sababu haujatambua mambo machache ambayo Mungu alikutendea na haukurudi kumwambia Bwana na kushukuru. Wakati unamuomba Mungu akupatie mtaji mkubwa wa biashara, lakini haujakumbuka kurudi mbele za Bwana kwa kile ambacho alikufanyia kabla na kumshukuru kwa kile, usitegemee kwamba utapata kwa Bwana. Mungu wetu anapenda watu wanaoenda mbele za Bwana kwa sifa na shukrani. Jamani, haleluya. Kama vile sisi ambavyo tunapenda watu wanaotusifia. Hivi nikuulize, ikiwa wewe ni mama na mume wako umempikia chakula, halafu alipokula hakuitikia chochote, utakuwa sawa sawa? Will you be okay? Utakuwa fine? Utakuwa sawa sawa? Yaani umepika chakula, umetengeneza, umeweka maanjomati yote, umemaliza, umetenga mezani, alafu jamaa amekula, ile anamaliza akanawa, akainuka, akaondoka, hajasema chochote. Utakuwa sawa? Hautakuwa sawa. Bwana tusaidie sana. Kwa sababu moja ya mategemeo ni kusikia sauti ya shukrani kutoka kwa mwenza wako. Shukrani maana yake inatambua uwekezaji uliofanyika. Shukrani maana yake inatambua muda uliotumika. Shukrani maana yake inatambua viungo vilivyowekwa. Hivyo ndivyo ilivyo mbele za Mungu wetu. Tunawajibika kwenda mbele za Bwana, kumsifu Bwana, kumuinua Bwana, kumtukuza Mungu na kuliinua jina lake. Na yako mambo ambayo yatatokea yakiwa ni matokeo ya sifa, shukurani na ibada mbele za Bwana. Haleluya. Haleluya. So kitabu cha Isaya 43, sitasoma hapo, 26, inazungumza kwa habari ya maombi. Maombi ni mazungumzo kati au mawasiliano kati ya Mungu na mwanadamu. Maombi ni mazungumzo au mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu. Na katika maombi haya yako maombi ya aina nyingi kulingana na mada zinazotajwa katika maombi. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Sasa tunaposema kwa habari ya maombi, watu wengi tumekuwa tukifikiri maombi ni kwenda mbele za Mungu na kusema mambo ambayo tunayahitaji. Kusema mahitaji ni sehemu ya maombi. Bwana tusaidie. Maombi ni mawasiliano kati ya Mungu na mwanadamu. Kile ambacho wanawasiliana kinatengeneza aina fulani ya maombi. Ukisema tunaomba maombi ya toba, maana yake ni mawasiliano ambayo ndani yake kuna mada ya toba au kuna ujumbe wa toba. Ukisema tunafanya maombi ya ibada, maana yake ni mawasiliano ambayo ndani yake yana ujumbe wa ibada. Na ibada ni maneno yanayosema uzuri wa Mungu na vile Mungu alivyo. Na maneno hayo ndiyo yanayoboresha uhusiano kati ya Mungu na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kitabu tulichokisoma cha Matendo 16:23 mpaka 31, hawa watu Paulo na Sila walikuwa wakizungumza na Mungu wakati wa usiku na wakimwimbia nyimbo zenye ujumbe wa kumsifu yeye. Na panapo usiku wa manane wakiwa wanafanya hivyo, Biblia inasema ghafla pakatokea tetemeko kubwa, halafu misingi ya gereza ikatikiswa, halafu vile vifungo vilivyokuwa vimewafunga vikawaachia. Jamani, Bwana asifiwe. Maana yake kuna mambo ambayo yalitokea yakiwa ni matokeo ya jambo lao la kumsifu na kumwomba Mungu wakati ule wa usiku. Haleluya. Maana yake kuna mambo yalitokea, kuna mambo yalifanyika yakiwa ni matokeo ya hatua yao ya kwenda mbele za Bwana kwa kumsifu na kumwomba Bwana. Wakiwa wanamsifu na kumwomba Bwana, wakiwa wamefungwa, wakiwa gerezani, wao wakawa wanasifu na kumwomba Bwana, na ndiko mambo kadhaa yakatokea na wakawa huru katika jina la Yesu. Jamani, Bwana asifiwe. Jambo la kwanza ambalo linatokea tunapomsifu na kumwomba Mungu wetu, uwepo wa Mungu unashuka. Matendo 16 na mstari wake wa 26. Tunapomsifu Mungu kwa kina, kwa kumaanisha, uwepo wake unashuka, utukufu wake unashuka. Na uwepo wake unaposhuka, yako mambo yanayoambatana na uwepo wake. Jamani, Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba Mungu ameketi katika sifa. Amen. Unapomsifu Mungu, Mungu anashuka kama alivyo. Na tunaposema kusifu, hatusemi tu kwa kuimba. Kuna kusifu kwa kutamka maneno tu ya sifa. Sio lazima uimbe, sio lazima ujue kuimba, sio lazima useme uimbe. Unaweza kusema maneno ya sifa mbele za Bwana na ikawa sifa ya kutosha. Yaani ukiwa pale ndani, pale nyumbani, ukasema Bwana unastahili sifa, ukasema Bwana hakuna kama wewe, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Bwana mwenye nguvu, hakuna Mungu mwenye uweza kama wa kwako, nguvu zako ni za ajabu, unastahili Bwana, utukufu wote ni wa kwako. Unapoeleza maneno ya sifa, tayari unamsifu Bwana. Amen. Na unapomsifu Bwana, tayari uwepo wake unashuka. Na uwepo wake unaposhuka, kuna mambo yanatokea. Uwepo wake unaposhuka, kuna mambo yanatokea. Ndio saa hii wanafunzi wa Yesu wakaenda kumuuliza ya kwamba Bwana tufundishe kuomba. Walipomuuliza tufundishe kuomba, akawaambia nanyi msalipo semeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Halafu ndiko maombi yanaanza. Imeanza kwanza sifa. Bwana asifiwe. Imeanza sifa kwanza, halafu mwishoni ndipo mahitaji yanaanza kutajwa. Utupe leo riziki yetu, utusamee makosa yetu. Yamekuja mwishoni, lakini mwanzoni inaanza sifa kwanza, kwamba Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Ni sifa kwanza. Maana yake tunapomsifu Bwana, Mungu anashuka. Akishashuka ndipo namwambia Bwana, ninaomba 1, 2, 3. Ni sawasawa na hali ya kawaida kabisa, watumishi wa Bwana. Ukienda kwa mama mchungaji ukamwambia, mama, Bwana asifiwe, shikamoo mama. Mama, leo gauni ulilopiga sijawahi kuliona. Mama, leo ulivyokaa, Bwana amekupa neema, umependeza mama yangu. Alafu unapomaliza naambia mama, una buku hapo? Nikuulize, atatoa hatatoa? Atatoa hatatoa? Kwa sababu umetanguliza nini? Sifa. Haleluya.
Akina mama, ukienda kwa mumeo usianze na kutaja ada za watoto na kodi ya nyumba. Hapana, anza kumwambia kwanza, katika wanaume hapa na Tanzania wewe ni mwanaume wa uhakika, mwanaume wa shoka ndio wewe. Piga hizo alafu maliza, mwambie mzee, sikiliza, poda imeisha. Uone kama poda iji inakuja iji. Lakini wewe ukianza kila saa ukianza, baba sikiliza, watoto hawana ada ya shule. Baba sikiliza, nguo yangu imeisha. Baba sikiliza, baba sikiliza, baba sikiliza. Baba atakuwa akikutazama anakumbuka baba sikiliza. Si ndivyo ilivyo? Si ndio eh? Wacha tusijifanye tuko mbinguni, tuko Manzese. Amen. Haleluya. Ukienda kila saa, mume wangu naomba, mke wangu naomba, mke wangu naomba, mke wangu naomba. Kuna saa akikuona tu anaona naomba. Lakini ukienda, mume wangu wewe ni mzuri, mume wangu wewe ni wewe ndio jamaa lenyewe, yani mume wa shoka ndio wewe, mume mwenyewe ndio wewe, nani mwanaume mwingine hapa mtaani hakuna wewe. Alafu ukimaliza na masaa, mzee sikiliza, ile nguo kesho nina mtoko, nisaidie. Hata kabla hujasema ameshafanya. Kwa sababu sifa inatengeneza ushirika. Bwana asifiwe. Sifa inavuta moyo. Ndio maana Yesu anawaambia mnapoanza kusali semeni hivi, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako. Maana yake unapomsifu anasogea karibu, anajisikia vizuri. Akijisikia vizuri ndiko anamwambia yale mambo ambayo unataka kutendee, na inakuwa hiyo katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Natamani Mungu atusaidie tuelewe nguvu iliyoko katika sifa. Kusifu sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana kinachoshusha uwepo wa Bwana, kinachoshusha uwepo wa Bwana. Unapokuwa nyumbani ukimsifu Bwana, unashusha uwepo wake, anakuja kama alivyo. Ndivyo ilivyokuwa wakati ule Paulo na Sila wakiwa gerezani, walipomsifu Bwana ndipo ambapo wingu lake liliposhuka. Biblia inasema ghafla ikatokea tetemeko kwenye ile eneo, tetemeko kwenye lile gereza, alafu misingi ya gereza ikatikisika, alafu vifungo vikawachia, wakawa wako huru katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Natamani uelewe kuna mambo ambayo unatamani unapaswa kumsifu Bwana na upaswi kuomba sana. Kuna mambo ambayo unapaswa kumsifu Bwana sana na sio kueleza mahitaji yako sana, kwa sababu unapomsifu Bwana unatengeneza ushirika na Bwana. Ukitengeneza ushirika na Bwana, moja ya sifa ya ushirika, mtu wa Bwana, moja ya sifa ya ushirika inasababisha mtu ambaye una ushirika naye aona mahitaji yako kabla hujasema na akupatie vitu kabla hujaomba. Haleluya, haleluya. Hivi nikuulize, kama una rafiki yako wa kweli, rafiki wa kweli mliyeshibana kweli kweli, halafu kwa bahati mbaya akawa hana kiatu na wewe una viatu viwili, utajisikia furaha kutembea naye barabarani akiwa hana viatu eh? Hapana, huo ni ukweli. Sasa nikupe assignment. Kama una rafiki unadhani ni rafiki yako na ana vitu na mmeshibana na ana vitu na we huna, na bado hajisikii moyoni mwake kukutendea wema, tazama vizuri, inawezekana mahali hapo unajipendekeza, sio kwako. Moja ya sifa ya ushirika, ushirika unatengeneza hali ya mtu kujisikia vibaya ikiwa mwenzake yuko na uhitaji na yeye ana kile kitu cha kupatia mahitaji. Maana yake ni kwamba ukitengeneza ushirika mzuri na Mungu, kuna vitu Mungu atakutendea bila wewe kuomba, kwa sababu ni jambo la kimahusiano linalosababisha watu wenye mahusiano kujaliana pasipo kuambiana. Haleluya! Jambo la pili ambalo linatokea, Tunapomsifu Bwana, vifungo mbalimbali hufunguliwa. Matendo 16:26 inasema vifungo vyao vikalegezwa. Oh, asante Yesu. Vifungo vyao vikalegezwa, wakafunguliwa. Uwepo wa Bwana unaposhuka, uwepo wa Mungu unaposhuka, unasababisha vifungo mbalimbali vinafunguka. Kuna watu tuko hapa hatujui ya kwamba tumefungwa na hatujui kama tuna vifungo, lakini nakuhakikishia ya kwamba unapokaa vizuri na Bwana, unapomsifu Bwana, uwepo wake unashuka. Ukishashuka, utukufu wake unasababisha vifungo mbalimbali vinafunguka. Inawezekana uko hapa, uko kanisani, lakini uko kwenye gereza la uongo. Upo kwenye gereza la uongo. Umejaribu kuacha uongo na umeshindwa kuacha uongo. Uko hapa, uko kwenye gereza la dhambi fulani. Uko hapa, uko kwenye gereza la tabia fulani. Uko hapa, uko kwenye gereza la jambo fulani. Ninakuhakikishia, ukimsifu Bwana sawasawa na kumwomba Bwana sawasawa, ukamwabudu Bwana sawasawa, uwepo wake ukashuka kwenye maisha yako, hizo tabia zitakuachia, hizo tabia zitaachia, hizo hali mbaya zitakuachia, hayo mambo mabaya yatakuachia. Hiyo tabia ambayo unadhani hauwezi kuiacha, kwa uwepo wa Bwana kwenye maisha yako itakuachia katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Wengine tulikuwa na tabia ngumu sana, tukajitahidi kumsogelea Bwana, Bwana akaziondoa, Bwana akaziondoa. Siku moja mke wangu, mimi ni wa kanda fulani hivi, ile inayosifika kwa ubishi. Sasa ile kanda watu huwa wanafikiria ubishi kwamba ubishi ni tabia. Ubishi ni roho kamili. Is a spirit kabisa, roho kamili. Na haya yote ambayo unasikia wanasema sijui ukanda huu wako hivi, huu wako hivi, huu wako hivi, zile ni roho kamili. Na ili zitoke zinahitaji ushirika wa mtu na Mungu basi. Ushirika wa mtu na Mungu basi. Mungu ashuke, ayahudumie maisha ya mtu, aondoe vifungo vya kila aina. Kuna usemi unasema hivi, ukitembea na mwizi unakuwa, si ndio? Maana yake ukijiassociate na mwizi, zile tabia zake za wizi zitakuja kwako. Hivyo ndivyo ilivyo. Ukimkaribia Mungu sana, zile tabia za kiungu, ukimkaribia Mungu sana, zile tabia za kiungu zinaambatana na wewe, halafu tabia za kidunia zinakuachia. Ukimkaribia Mungu sana, zile tabia za kiungu zinakuingia, na zile tabia za kidunia, tabia za uongo uongo, tabia za umbea umbea, tabia za ajabu ajabu zinakuachia. Ni mpaka umekaribiana na Mungu sana. Na moja ya nyenzo ya kumkaribia Mungu sana ni nyenzo ya kumsifu Bwana. Oh, haleluya! Njia rahisi ya kumkaribia Mungu ni kwa kumsifu, ni kwa kumtukuza, ni kwa kumwinua, ni kwa kuinua jina lake. Unapoinua hivyo, anakukaribia, mnakaribiana, mnakuwa pamoja. Alafu kuna tabia za kiungu zinaachiliwa kwako, kuna tabia za kidunia, za kibinadamu zinakuacha katika jina la Yesu. Haleluya! Jambo la tatu, dakika moja bado. Jambo la tatu, toba na wokovu vinatokea. Matendo 16:30 mpaka 31. Sitasoma.
Toba na wokovu vinatokea. Moja ya matokeo ya kusifu na kuomba ni toba na wokovu. Maana yake ile hali ya kujisikia, maana yake Roho Mtakatifu anamiminwa kwako, halafu ile hali ya kujisikia kuungamia, kujisikia kutubu kwa baadhi ya mambo ambayo hayajakaa sawasawa yanatokea. Ile hali inaumbika ndani yako. Ikishaumbika ndani yako, unajisikia kwenda mbele za Bwana kutafuta kama kuna maeneo hayajakaa sawasawa, kutafuta kama kuna eneo halijakaa sawasawa, kutafuta kutengeneza na Bwana, kutafuta kutengeneza maisha na Bwana. Ukiona wewe unakaa kanisani, unakaa ibadani, upo unaingia na kutoka, lakini hausikii ule msukumo wa ndani wa kutaka kutengeneza maisha yako, wa kutaka kutengeneza maisha yako na Bwana, kunakuwa na shida mahali. Ninakutia moyo ya kwamba ukaribie Bwana sana. Unapokaribia Bwana itakusaidia kusikia namna ya kwenda mbele za Bwana kwa toba na kuhitaji wokovu kila mara. Ndipo tunamuona huyu mlinzi baada ya kuwa mambo yametokea, uwepo wa Bwana umeshuka. Uwepo wa nguvu za Mungu zimeshuka, gereza limetikiswa, vifungo vimewachia. Huyu mlinzi akasema, kwa namna ya kawaida haiwezekani, hapa lazima Mungu yupo, hapa lazima hawa jamaa wana Mungu wa kweli. Akasema, nitendeje sasa? Nini nifanye ili niweze kuokoka? Ndipo akamwambia, tubu na wewe na nini na nyumba yako, mtapokea wokovu. Na kutia moyo ya kwamba tunapohitimisha wiki letu la sifa na muziki, na kutia moyo ya kwamba inua viwango vyako vya kumsifu Bwana, inua viwango vyako vya kumsifu Bwana. Unapokuwa nyumbani, jenga tabia ya kumsifu Bwana, jenga tabia ya kumuomba Bwana, jenga tabia ya kumsifu Bwana. Kuna mambo kwenye maisha yako yatatokea kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Funika macho yako nimshukuru Bwana kwa ajili ya neno lake. Oh, Baba, ninakushukuru. Wastahili sifa na kuabudu Bwana, wastahili sifa na kuabudu Bwana, wastahili